inayopotea. Leo baada ya kujifunza uumbaji wa mtu na kujifunza Mungu alivyo na alivyomuumba mtu na alivyoumba viumbe kabla ya mtu, malaika na wengine, na tukaona shetani akianguka, na kwa bahati nzuri tumeona Mungu akiumba dunia. Swali likawa, kama wakati Mungu anaumba dunia, je, shetani alikuwa amekwisha anguka? Jibu ni ndio. Dunia inaumbwa shetani akiwa ameanguka. Mwanadamu anaumbwa shetani akiwa ameanguka, na alitupwa chini. Kuna watu wanasema alitupwa duniani. Hilo sio jibu sahihi. Biblia inasema alitupwa chini. Duniani alipokelewa na wazazi wetu waliompokea na kumkubali, na ndipo sasa akawepo hapa. Kwa hiyo tuna haki ya kumkataa, maana hapa sio kwake. Na katika mifano ya Yesu ya kuweka jambo hili vizuri, anasema na hata wakati anapokwenda, wakati Ayubu anamiliki, wana wa Mungu wanapokutana, alafu Mungu anamuuliza umetoka wapi? Anasema nimetoka kuzunguka zunguka duniani huko na humo. Kwa kifupi, ukiwa wewe ni mzururaji, ufanyi kazi, kiongozi wako ni shetani. Maana alizurura kwa muda mrefu sana na anatafuta wazururaji. Kwa wazururaji wote kiongozi ni shetani. Mungu hataki wazururaji. Jana tuliona kwamba Mungu anasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Asemi siku sita zurura, fanya mambo yako. La. Kwa hiyo mtu anayezurura hawezi kudai ni mcha Mungu. Anahitajika kufanya mapinduzi makubwa kabisa. Kwa hiyo leo tunakwenda mbele kidogo kuangalia kazi ya adui atakayoifanya kwa wanadamu. Tunachunguza anguko la mtu lilivyotokea hatua kwa hatua, na hali yetu ya sasa na mahusiano Mungu anayotaka kati ya mume na mke na wanadamu wenzako. Mungu anataka hatua gani mahusiano yenu yaweje? Na ili kubaini tatizo lilivyotokea, tutaanza kuchunguza madai ya Mungu dhidi ya maneno yake, na madai haya yatatuongoza kuona tatizo. Mungu alisema Kumbukumbu 4:2, msiongeze neno ni waamululo, wala msipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo Mungu ameweka marufuku, usiongeze, usipunguze. Kama likikushinda liache kama lilivyo, Bwana atakuokoa. Atatafuta njia ya kukujulisha. Na Kumbukumbu 12:32 anasema neno ni waagizalo lolote liangalieni kulifanya, usiliongeze wala usilipunguze. Huu ndio msimamo wa maneno ya Mungu. Kwa hiyo ukiongeza ukapunguza, unaleta mgogoro.
Ukiongeza Mithali 30 fungu la 6, jina lako linabadilika. Neno linasema usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umuongo. Kwa hiyo ukiongeza, na wewe ni mchungaji, unaongezewa sifa nyingine, mchungaji wa uongo. Na wewe ni nabii, nabii wa uongo. Wewe ni Mkristo, Mkristo wa uongo. Wewe ni kwaya master, kwaya master wa uongo. Ni mwalimu, mwalimu wa uongo. Kwa hiyo tatizo la kuongeza na kupunguza linazalisha sifa tofauti na Mungu aliyotaka. Sasa ona jinsi shetani alivyoondoa na kuongeza katika maneno ya Mungu wakati wa kuchakata majaribu kwa mwanadamu. Wakati anachakata majaribu, shetani amekaa, amepanga, amemaliza, akaona aha, nitaanza, nitaongeza haka, nitaongeza haka, nitabadilisha haka. Adamu na Hawa, familia hii, walikuwa kwenye shughuli zao za kila siku. Mungu alikuwa amewapa kazi kulima na kutunza ile bustani. Sasa mtu mwingine akauliza, sasa mbona tena walikuwa wanalima? Wanalima. Kulima ni kazi mbaya. Siwezi kukutukana, ila nitakwambia tu kuna hospitali mashuhuri hapa Tanzania za kukagua vichwa. Nenda Mirembe ukakaguliwe haraka. Una mgogoro. Kulima ni kazi nzuri. Sema amina. Ina mambo yote, ina mazoezi ndani yake, inakufanya kazi, kufurahia uumbaji wa Mungu, inakuzalisha vitu vyako vya asili, karanga, njugu, fiwi, vyako vya asili katika kulima. Kwa hiyo Watanzania, kilimo ni namba moja. Tutaki vijana wanaozurura zurura mtaani ambao kwa asili kiongozi wao nimeshamtangaza. Ukianza kuzurura tu, piga hoti, hoti, shetani nikaribishe. Ukianza kufanya kazi, tayari unakuwa mtu wa Mungu. Kabla hata hujajua mengi, unaanza kujishughulisha kupanda miche, kulima, kufanya haka na haka, kufagia nyumba, kuangalia madirisha, kufua nguo na kadhalika. Tayari unakaribisha neema ya Mungu na tumaini litokalo juu linatafuta watu kama hawa. Yesu anapotengeneza wanafunzi anawakuta kazini. Petro anavua, anapoita manabii anawakuta kazini. Elisha analima, anapoita watu anawakuta kazini. Paulo tesa wa Kristo wa wakati wake, kama kuhani, kama mtu mwenye elimu ya dini, anajaribu kufanya mambo hata kwa makosa, lakini anakutwa kazini. Wewe je? Maana hata kwenye kijiwe cha kahawa wasiofanya kazi anakaa na kikombe lakini hakina kahawa, anasubiri kudra. Fanya kazi, ndio agizo la Mungu. Kwa Mungu alikuwa amesema hawa wazazi wakati wanafanya kazi wao wenyewe, Mungu aliwaagiza wasiachane. Kwa hiyo mume ataacha baba na mama, ataambatana na mkewe, watakuwa wote wawili, watafanya kazi pamoja, shughuli zao, huyu ataleta haka, huyu atafanya haka pamoja.
Wakati wanafanya kazi hizi, Adamu anafanya kazi, mwanamke naye anafanya kazi, Adamu anafanya kazi. Sasa ili kuwatenganisha, maana Adamu ni jina la wote, mwanaume na mwanamke, kabla ya dhambi. Sasa ili kuwatenganisha, nitumie tu jinsia. Mwanaume anafanya kazi, mwanamke anafanya kazi. Lakini kabla ya dhambi hawa wana jina moja, nao wanaitwa nani? Adamu. Kwa mwanamke akaondoka kidogo aone bustani. Kwenye kutembea akashangaa amefika kwenye mti ambao Mwenyezi Mungu alisema wasile, amekataza mti huu msile. Na nyoka akuwa mwenye dhambi. Nyoka alikuwa ni kiumbe kwenye bustani ya Edeni, alikuwa na mabawa, alikuwa na miguu. Kuna mtu ameuliza swali kwamba nyoka alikuwa na miguu. Leo sitafanya kazi hiyo, lakini nitatafuta muda wa swali na nitalijibu. Alikuwa na miguu, ana mabawa, na liko ndani ya Biblia. Kwa hiyo nyoka, shetani akatafuta kiumbe wa kutumia kwenye kazi yake, na ndivyo anavyofanya shetani siku zote. Jitambue. Kama ukiwa binti mrembo, jitambue. Haukupewa urembo kwa kazi za shetani, umepewa urembo kwa kazi za Mungu. Ni karama hiyo ya kufanyia kazi ya Injili. Lakini sasa tukishakuwa na karama hizo, shetani anagundua hapa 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 hapa. Kwa na huyu nyoka naye, kwa kuwa ni kiumbe mzuri kuliko viumbe wote, ana rangi nyingi, ana mabawa, anaruka. Shetani akaingia ndani yake, alafu akaruka chwe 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 kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya, keche keche keche. Mwanamke naye yuko karibu na ule mti, anashangaa nini kinaendelea. Alafu nyoka ili ammalize, shetani akiwa ndani ya nyoka akaanza nyoka kuchuma matunda, chweke tunka panka chweke chweke tunka panka chweke, anayala. Mwanamke akashangaa. Ndipo nyoka akaanza maneno yake, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke alitakiwa kugundua mambo yafuatayo. Nyoka si binadamu, ana lugha yake. Maana hata leo ukirudi nyumbani, halafu ile unafika unafungua mlango, paka wako au mbwa wako au kuku wako au ng'ombe wako anasema, hey, mama Elifuraha, karibu sana, mkutano ulikuwa unaendeleaje? Nataka majibu kama utabaki hapo. Utabaki hapo? Utabaki hapo? Utaondoka kwa kasi, wataukamatia mbali wapi sijui, maeneo haya siyafahamu, lakini najua wataukamatia mbali. Maana haikai kichwani kwamba ng'ombe aongee. Au unaenda kukamua ng'ombe wako kule Masaini, marafiki zangu Yero, unaenda kukamua ng'ombe, unaenda kukamua ng'ombe, hilo unaanza kumkamua, anasema la, hii chuchu ya kushoto inauma, kamua ya kulia. Utamkamua? Unamkamua tu kwa sababu anatunza lugha yake. Ukianza tu kumkamua na ma, unasema yuko vizuri, ma, yuko vizuri. Lakini akiongea lugha yetu akasema huku tangu jana hiyo chuchu inauma sana, kamua kulia, ukamui na ukai hapo, na kamera zitakuja hapo kuangalia ng'ombe anayoongea. Sasa mwanamke alitakiwa kugundua ya kwamba kwenye bustani hapa kuna kiumbe ambaye ameongea lugha yangu, taarifa hii lazima iende kwa mme wangu. Sasa wewe mama unakwenda sokoni, kajamaa tu njiani kana kukomalia.
Mama fulani nakuona siku hizi uko vizuri, eh? Mambo naona uko vizuri na kila idara imejaa, imekaa mahali pake. Na chaka chaka. Badala ya kufikisha taarifa au kumwambia huyu msifiaji kwamba nashukuru sana, sasa unafanyia kazi hapa, basi nitakuja na mume wangu ili na yeye asikie sifa unazonipa. Ataondoka mzima mzima. Tunamkaribisha shetani kwa kuruhusu mazungumzo na yeye kwa njia mbalimbali. Kimbieni, limeandika andiko. Mungu alikuwa amesema hivi, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Shetani akasema hivi, ati kwanza akaanza kuweka mashaka. Ati maana yake una mashaka. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya miti ya bustani. Ati. Na baada ya kusema hivi, alikuwa amebadilisha tayari maneno ya Mungu. Mungu alikuwa amesema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula hakika hakika utakufa hakika. Hivi ndivyo Mungu alivyokuwa amesema, utakufa hakika. Shetani akayabadili, yeye akasema, nyoka akamwambia mwanamke. Nyoka akaanza kusoma alikoishia Mungu, akasema hakika hamtakufa. Mungu alisema utakufa hakika. Shetani anapokudanganya huwa aleti yote mabaya, analeta mazuri na mabaya amechanganya, lakini mabaya yanaua nafsi yako. Kwa hiyo akaanzia mwisho, akalisema kabisa kwa hakika, akasema hakika liko sawa hilo. Alafu ndipo akarudi mwanzo, hamtakufa. Akasema uongo. Mungu alianza utakufa hakika, yeye akaanzia mwisho, hakika yuko sawa, hamtakufa hayuko sawa. Kama mtu akichukua pipa la maji limejaa, alafu akaleta tu kikombe kimoja cha sumu akaweka, alafu akakwambia maji yalikuwa mengi, nimeweka tu kikombe kimoja cha sumu, utakunywa? Utakunywa? Hii ndiyo kazi ambayo shetani anafanya. Haleti yote ya uongo, analeta ukweli uliochanganywa na uongo ambao kwa Mungu inahesabika ni uongo wote. Kwa hiyo Mungu alikuwa amesema, walakini matunda ya ujuzi wa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula utakufa hakika. Msisitizo wa Mungu ulikuwa kwenye mti usiliwe, ni mali yake. Adamu, nimekupa vyote kwenye hii bustani, nimejibakizia mti huu mmoja, ni mali yangu, usile. Na msisitizo ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mwanamke akamwambia hivi nyoka, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Haya maneno yana ukweli aliyosema Mungu, Yana na nyongeza na msisitizo sehemu ambayo Mungu hakuweka. Mwanamke anaweka msisitizo kwenye mti wa katikati. Mungu ametaja jina la mwanamke, ametaja jina la huo mti. Mwanamke hataji jina, pia anaongeza neno ambalo Mungu hakusema, msiguse. Huo mti ulikuwa katikati ya bustani. Kesi sio kugusa, kesi ni kufanyaje? Kula matunda. Kwa hiyo wakati wa kulima, kwa kuwa na wenyewe ni sehemu ya bustani, watalima kacha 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 kacha, wataugusagusa ule mti, wataupalilia na wenyewe uendelee, lakini hakuna kufanyaje. Mwanamke sasa ameongeza kwamba msiguse, alafu ameongeza neno jingine, katikati, katikati, katikati. Nataka uelewe, miti yote miwili, wa uzima na wa ujuzi wa mema na mabaya, ipo katikati. Ila ulio katika kiini cha bustani ni mti wa uzima. Hili ndilo andiko. Na angalia Mwanzo 2 fungu la 9. Mungu alisema hivi, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kuliwa, alafu na mti wa uzima katikati ya bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa katikati kwenye lugha hapa imefungamanishwa zaidi na mti wa uzima. Mwanamke anasema Mungu amesema mti ulio katikati. Swali ni kwamba masomo aliyaelewa vizuri, na maneno yake haya yamezaa vurugu duniani leo. Mtu anasema unajua Adamu na Hawa, Adamu Hawa mwanamke alikula ule mti wa katikati, na ukimtazama kwenye macho anazungumza mambo fulani. Wa katikati, wa katikati, wewe uelewi, wa katikati. Hii shida imetokana na majibu yaliyotolewa mwanzo ambayo si sahihi. Na wajibu na hao ambao wanasema mti wa katikati ni kile kitu, uelewi na wewe. Maana Biblia inasema akatwaa katika matunda yake akala. Ule mti wa katikati hapa una matunda, una matunda, sio tunda moja. Wako unaofikiria una tunda moja, sasa una mengi. Kwa hiyo kumbe wa kwako sio wenyewe. Unatembea tu kwenye giza hili hili, hama kwenye giza. Sasa Mungu kwenye maneno yake hahitaji marekebisho, hahitaji kabisa maboresho. Ukisoma anasema Mungu hahitaji maboresho. Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi iliyosafishwa mara saba. Zaburi 12:6. Hayo ndiyo maneno ya Bwana. Bwana akisema, ujue maneno yake ni safi, hayahitaji nyongeza yako. Anasema tena katika maandiko, kwa kuwa neno la Bwana linaadili na kazi yake uitenda kwa uaminifu. Zaburi 33 fungu la 4. Kwa hiyo huna haki ya kubadilisha maneno yake. Haki hiyo hakukupa na hatatoa. Neno la Mungu linasema, Ee Bwana, Neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Yote Bwana aliyoyasema yako imara, hayahitaji nyongeza, hayahitaji mabadiliko, yamesimama hivyo milele na milele. Kwa hiyo mwanamke alipoona ya kuwa ule mti, fungu la 6, Mwanzo 3 fungu la 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Sasa napenda tulinganishe. Mungu alisema hivi, mti huu haufai kwa chakula. Mwanamke akasema mti huu unafaa kwa chakula. Swali langu, tumsikilize nani sasa? Tumsikilize nani? Mungu au huyu mwanamke katika bustani hii? Mungu alisema mti huu mkiula mtakufa. Mwanamke akasema hiyo ni danganya toto, akatwaa matunda yake akala. Mungu alisema mti huu ni wa ujuzi wa mema na mabaya. Kama Mungu sitaki mwingie kwenye uwanja huo. Mwanamke akasema wafaa kwa maarifa. Unaona, Mungu anasema hivi, huyu anafanya hivi. Kwa nini mwanamke alifikia hatua hiyo? Shetani aliingia ndani yake, maana aliruhusu, akafungua milango, akachuma matunda, akala. Alipokula, shetani alikuwa kwenye nyoka, akahama kwenye nyoka, sasa akaingia ndani ya nani sasa? Ya mwanamke. Na mwanamke akatoka kifua mbele akiwa na uhai mwingine chini ya nyoka, chini ya shetani, akatembea kwenda kwa mume wake, akamwambia, matunda haya Mungu aliyotukataza sijapata kuona matunda kama haya, ni matamu, usiombe. Yaani ni urojorojo, urojorojo, nilipokuwa na yala na yala, nasikia yani utamu, utamu nateremka, utamu nateremka. Shetani akawa mwalimu, akamfundisha mwanamke kinyume. Kwanza akamwambia, hakika hamtakufa. Mwanamke alikula matunda akiamini hatakufa. Anamwambia Adamu, unaniona urembo wangu uko pale pale, niko vizuri, sijafa. Nani alikwambia tukila tutakufa? Mimi Mungu aliponiambia mara ya kwanza kabla hujaumbwa aliniambia mtakufa. Nione tu niko vizuri, niko vizuri, niko poa. Dunia ya sasa ya Tanzania nakula bata. Tulia. Haya, Mungu alikuwa amesema, na shetani akamfundisha mwanamke, akamhakikishia mwanamke mambo yafuatayo. Kwanza, mtafumbuliwa macho. Mbili, mtakuwa kama Mungu. Tatu, mtajua mema na mabaya. Ngoma draw. Kwa nini shetani analeta mawazo hayo? Mbinguni tumejifunza alitaka kuwa kama Mungu, Akashindwa, akafukuzwa. Sasa wazo lake lile lile analileta kwa mwanamke ili apate uungwaji mkono. Anasema Mungu ulinifukuza tu, hata uliowaumba huku wanataka kuwa kama wewe. Na mwanamke aliamini hakika atakuwa kama Mungu, akijua mema na mabaya. Sasa nituulizane tu kavukavu. Jamani, kuna Mungu hapa? Kuna aliye kama Mungu hapa? Niulize tena swali la kijinga. Tunakufa hatufi? Tunakufa. Kwa hiyo mkweli alikuwa ni nani? Mungu. Shetani anakudanganya cha mtoto. Binti, unaenda shule, nenda kasome. Unapita pita kwenye chips mayai. Kajamaa kanakununulia tu chips mayai, kanapata mzigo. Swali langu, unajua chips mayai ni viazi vingapi? Ni viazi viwili na mayai mawili. Kama ni kiazi kikubwa kile cha Mbeya, kikubwa kabisa ni kimoja na viazi na mayai mangapi? Na wewe umefanya zinaa tayari, una mimba, lakini ni viazi vingapi na mayai mangapi? Rudia tena, viazi vingapi na mayai mangapi? Sasa wazazi ni waagize, nenda kama ni watoto wape machips mayai ya kutosha, watu waondokane na ujinga wa kuwa wanaomba chips mayai njiani. Wapeni vyakula washibe. Tena vyakula tunavyojifunza hapa vya lishe. Binti, hiyo hivi unajua kwamba huyu anasema ananijali, unajua ni kwamba ni viazi vingapi na mayai mangapi? Kama ni chambia kile kikubwa kabisa ni kiazi namna gani? Kimoja. Sasa ile shughuli mliofanya kwa viazi vingapi na mayai mangapi? Hapa pakoje? Utajaza mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke akala, akachukua chakula hicho kampelekea mume wake. Mwanamume alikula tunda akijua kuwa huyu mwanamke atakufa. Sasa akawa anajiuliza maswali ambayo wengi tunajiuliza kwamba kwenye hii bustani tuko wawili tu, mimi na huyu mwanamke. Sasa akifa na yale na zile ahadi za Mungu zaidi mkaongezeke zitatimiaje? Halafu mimi tena nibaki peke yangu. Sasa ni bora nile na mimi nifanyeje? Nife. Alikula, mwanaume alikula kwa kiwango hicho, ale afe. Na Biblia inaunga mkono katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 fungu la 14, anasema wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa. Alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Huyu wakati anakula, alikula akiamini mambo yote aliyoyasema shetani ni ya kweli. Adamu wakati anakula, alikula akijua ya kwamba nakula nife na huyu mwanamke wote tufe, Mungu atajua mwenyewe atakavyofanya. Walikula kwenye madaraja tofauti. Sasa nikiuliza, ni nani alikuwa anatenda dhambi kubwa zaidi? Ni mwanamke anayekula akiwa hana ufahamu wa kutosha, amedanganywa, au ni mwanaume anayekula huku akijua anatenda kosa? Ni nani mwenye mzigo mkubwa? Mwanaume. Wanaume punga mikono. Wanaume punga mikono. Mbona mabaya mpungi? Mwanaume punga mikono. Bwana wabariki. Mlikula mnajua. Na kwa sababu hiyo adhabu zao zinatofautiana. Matokeo, mwanamke akaambiwa, akamwambia, hakika nitakuzidia uchungu wa kuzaa kwako, uchungu wako na kuzaa kwako, na kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala.
Mungu amemaliza. Kwa mwanamke aliambiwa mambo yafuatayo. Kwanza alisikiliza tararira za shetani na kuziamini. Alikula matunda akitaka kuwa Mungu. Kwa hiyo alizidishiwa uchungu wa kuzaa. Sasa kuzidisha maana yake uchungu ulikuwepo. Ilikuwa ni sehemu ya mwanadamu bila dhambi. Lakini ka uchungu ka kuambia majira ya kuzaa yamefika. Sasa hivi sivyo. Sasa hivi sivyo. Ukienda na mke wako reba, utaona anavyotembea mchaka mchaka, maana hii lazima itimie. Na manesi wanamuuliza vitu maswali yale mazuri mazuri. Utazaa tena? Hapana. Utachukua tena? No, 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 no. No, wanazungumza na Kiingereza wakati Kiingereza hajui. No, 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 no. Utazaa tena? No, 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 no. Baada ya kuzaa mpe miezi mingine utaona tena ameenda. Mama ilikuwa je, ni yule mwanaume? Ni Baba John, kwani Baba John? Huwezi ukaondoa hii. Nne, tamaa yako itakuwa kwa mmeo. Neno tamaa hapa sio tamaa ya mwili, ni kufungamanishwa na mme wake. Fungamanishwa, craving. Atafungamanishwa na mme wake ili asiondoke tena kwenda kula matunda. Tano, Mungu anamtaarifu umepoteza nafasi ya utawala. Sasa utakuwa chini ya mme wako. Hiyo ndoa utakuwa chini ya mme wako. Mwanzoni Mungu alipowaumba alisema tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale. Kwa hiyo utawala wa viumbe wote wa dunia ilikuwa ni wa mwanaume na mwanamke. Kulikuwa hakuna utawala wa mtu kwa mtu. Kwa hiyo Mungu alichoingiza kwenye hii familia ambacho kwa asili kilikuwa hakipo, kilikuwa hakiko kwenye maelezo. Sasa anamwambia wazi wazi, ili usiende tena kula matunda, utakuwa chini ya utawala mume wako kwenye familia yako. Sasa na ndio sababu kuna madawa mengi ya kutaka kutawala mwanaume ili kukwepa hako kaneno. Mwanaume naye aliambiwa, umesikiliza sauti ya mume wako, ukala matunda ya mti ndiyo kuagiza usile, nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzaliwa, nawe utakula mboke za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mwanaume aliambiwa tatizo la kwanza ni kusikiliza tararira za mke wako. Namba mbili, ardhi sasa imelaaniwa. Namba tatu, uwezo wa ardhi kutoa mazao utapungua siku hata siku. Kwa hiyo tutaishi kwa kuweka mbolea. Utakula kwa jasho. Mwanaume chakalika. Hebu wanaume sema, mwanaume chakalika. Haya, watu wote tuseme katika vituo, mwanaume chakalika. Upende usipende, chakalika. Michongoma na miiba utakuzalia, na mwisho wa yote utakufa. Sasa ili kuondoa yote haya, Mungu akatangaza mpango wa wokovu ambalo litakuwa ni somo letu maalum litakuja. Na mpango wa wokovu ulitangazwa katika maneno haya, nami nitaweka uadui. Kwa sababu mwanaume na mwanamke hawakuwa na uadui ndani, walikuwa na upendo tu. Sasa Mungu inabidi aumbe kitu kingine aweke ndani yao, uadui. Uadui dhidi ya dhambi. Sasa kile kilicho ndani, uadui unatakiwa utumike dhidi ya dhambi. Sisi tunautumia uadui sisi kwa sisi, shetani ameutumia nao kuugeuza. Kwa hiyo akaweka uadui na akatoa ahadi ya kuzaliwa kwa Kristo, kwamba mwanamke huyu atazaa mwana, kwamba uzao huu wa mwanamke, uzao huu wa mwanamke na uzao wa nyoka Watapambana usiku na mchana, lakini uzao wa mwanamke utaponda kichwa cha nyoka, naye ataponda kisigino. Kwa lugha rahisi, atakuwa na maisha ya kumvizia, na shetani amekuwa na maisha ya kutuvizia siku zote, kama tabia ya nyoka ilivyo. Kwa hiyo manabii wote waliokuja baadaye kwa asili walikuwa wanatangaza mpango huu wa ukombozi. Atazaliwa wapi? Mwanzo 49:10, atazaliwa kabila la Yuda. Ikatabiriwa na Yakobo ameweka mikono juu ya mwanaye anayeitwa Yuda. Akizaliwa watu watajuaje kwamba amezaliwa? Bwana akasema nitaweka nyota. Kisoma Hesabu 24 fungu la 17. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo. Kwa hiyo mamajusi kule Warabuni, Saudi Arabia, walipoona nyota wale mamajusi wakaanza kutembea kuifata, kwa sababu ilikuwa imetabiriwa. Neno atazaliwa na nani? Isaya 7:14, Bikira Maria. Bikira anasema tazama bikira atachukua mimba. Hiyo ndio ishara ambayo Bwana alikuwa ametoa. Atazaliwa wapi? Mika 5 fungu la 2 anasema Bethlehemu, atazaliwa Bethlehemu, na hakuna makosa. Kazi ya kulipa deni ataifanya kwa muda gani? Ndani ya miaka 3.5. Imeandikwa katika Danieli 7 fungu la 27. Katika juma lile la mateso, nani atamsaliti na kwa vipande vingapi vya fedha? 30. Imeandikwa kwenye Zakaria 11 fungu la 12. Atakufa msalabani, ndiyo imeandikwa Zaburi 22 fungu la 16 na 17. Akiwa msalabani atafanyiwa dhihaka, ndiyo imeandikwa Zaburi 22 fungu la 7 na 8. Maneno atakayosema akiwa msalabani ni yapi? Imeandikwa Zaburi 22 fungu la kwanza, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ndiyo maneno aliyosema Yesu akiwa msalabani, yalitabiriwa. Askari watagawana nguo zake, ndiyo Zaburi 22:18 anasema watagawana vazi lake. Atachomwa ubavuni na kwa mkuki, ndiyo ilikuwa imetabiriwa Zakaria 12 fungu la 10. Aha! Kifo hicho kitabeba dhambi ya ulimwengu, ndiyo Isaya 53 fungu la 12 ilitabiriwa kwamba yeye ndiyo suluhisho la dhambi. Atazikwa kwenye kaburi la matajiri, ndiyo ilikuwa imetabiriwa 53 Isaya fungu la 9. Hatimaye atafufuka. Haleluya! Imetabiriwa Zaburi 16 fungu la 10. Aha! Basi sasa nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye anajishughulisha na mambo yenu. Bwana akubariki kama unampenda Yesu na mpango wa ukombozi, na utaki lile kosa la bustani ya Edeni liambatane na wewe, na unakubali kafara yake kwamba imekuondoa kwenye hatia ya dhambi. Nyosha mkono wako. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Simama kwa miguu yako miwili. Nitatoa wito na nitakuombea. Nitatoa wito na nitakuombea. Tutakapotoka hewani katika vituo mbalimbali Tanzania na sehemu zingine za dunia mnakotutazama, na wale walioamua kujiunga na kumtafuta Bwana Mwokozi wao, kuandamana naye, endeleeni kujitoa katika vituo vyenu mahalia. Baba, tunakushukuru sana kwa upendo wa ajabu na nguvu za ajabu za wokovu wako.
Asante kupitia neno lako. Watu wako hapa Hedaru wanaendelea kujitoa, wanaendelea kuja kwako, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe na watu wako sasa na kuendelea, katika jina la Yesu, amina. Kama umeamua kwamba utabatizwa kwenye kanisa la Mungu na utaungamana na Kristo, tembea sasa tuombe kwa ajili yako. Tembea sasa tuombe kwa ajili yako. Kwa sababu kama umeamua hauwezi ukapata nguvu za kufika mwisho mpaka tumekuombea, tumekukabidhi mikononi mwa Mungu na Bwana amefanya kazi na wewe. Kama umefanya maamuzi kama hayo, njoo sasa. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Tembea sasa, njoo, njoo. Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki. Miminika mbele kama maji. Miminika mbele kama maji. Bwana akubariki. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Popote uliko, kule nje, sehemu zile za mbali, kama umeamua juu ya huu uzima na unaendelea kuja kwa Yesu, tembea sasa. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Tunataka tukuombee na unakuja kwa Yesu saa hii. Hii ndiyo saa ya kujitoa, na tuombe kwa ajili yako. Kwa kweli inawezekana. Asante mama, asante kijana, asante. Tembea, njoo, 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 njoo. Kama unaamua juu ya huu uzima na kumfanya Yesu kama Bwana Mwokozi wako, endelea kutembea. Bwana akubariki, Bwana akubariki kokote uliko. Tembea, haujachelewa, tembea. Na kama una rafiki yako naona anataka kuja lakini miguu ina sumaku kubwa ya shetani, wewe mtu wa Mungu omba katika jina la Yesu ili mizizi ile ya shetani ing'oke. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Tutakuwa na ubatizo mkubwa Jumamosi, na ubatizo huu ni kwa ajili ya watu wanaomwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wao na wanafanya shauri hilo kumfuata. Bwana akubariki. Endelea kutembea. Bwana akubariki. Bwana akubariki sana. Endelea kuja, haujachelewa. Kama unafanya maamuzi haya katika moyo wako na unataka Yesu ufungamane naye akuwezeshe, yeye aliyekuja kujitoa kwa ajili yako, na unakuja saa hii, saa ya jioni ya unabii, na unasema Yesu, nataka wewe Bwana na Mwokozi wangu, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa. Nafasi bado ipo, nafasi bado ipo, nafasi bado ipo. Tembea, tembea, tembea.